Washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, washangaze, yeah. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Hello, shalom shalom. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Ninafurahi sana kusikika masikioni mwako.
Nimefurahi kuisikia hii nyimbo ndugu yangu. Safi sana. Kwanza ufikia kwenye tukio la kutapeliwa.
Situation yangu bana, nakumbuka kilikuwa ni kipindi ambacho nimetoka zangu kwetu Mbeya, nimekuja huku Dar es Salaam kupambana. Katika kuhangaika hangaika nikajikuta kazi yangu ya kwanza kuifanya Dar es Salaam ilikuwa ni kama kazi ya tatu hivi kuifanya Dar es Salaam, ambayo ndio ilikuwa kazi ya kuniingizia kipato, ilikuwa ni bodaboda. Sasa kwenye bodaboda nilikuwa nataka nijisajili online, yani nijiandikishe online kuwa niwe watu hao wanani request na nini. Sasa kujisajili online inatakiwa niwe na leseni, alafu mimi leseni nilikuwa sina. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa navyo ikabidi niviuze ili nipate hela ya leseni. Na kwa sababu huku Dar es Salaam nilikuwa mgeni, kuna bro ambaye nilikuwa ninamfahamu anaimba na yeye ni mwanamuziki.
Mwanamuziki mwenzako wa nyimbo za Injili.
Eh, mwanamuziki. Hapana, sio wa nyimbo za Injili, ila alikuwa anapenda sana muziki wangu na ni msanii mkubwa kidogo.
Au
Unaona?
Tusimtaje.
Eh, tusimtaje.
Tusimtaje, tumuhifadhi yani. Anaweza akatushtaki.
Kabisa. Alikuwa na rafiki yake ambaye anafahamu mambo ya leseni na nini. Kwa hiyo nikamtafuta bro, iko hivi na hivi, niko na changamoto, nataka nipate leseni na issue yangu iko hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniuliza nina shilingi ngapi, nikamtajia, akasema kwanza amuulize huyo mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake. Sasa baada ya kumuuliza akanirudia kwa mdogo wangu amesema hiyo hela iliyopo inatosha, lakini itabidi usubiri muda mrefu sana.
We kwa mkono ulikuwa na kiasi gani?
Lakini mkononi nilikuwa na kama shilingi 75,000 hivi, kwa sababu cheti nilikuwa nacho na nini na nini, lakini wakaja wakaniambia cheti nilivyokipata ilitakiwa kipindi kile kile kabla lena yangu haijaisha nikate leseni.
75.
Kuna kitu wanakiita lena wenyewe, mambo ya TRA wanaelewa. Kwa hiyo lena yangu ikawa imeisha muda wake. Baada ya lena yangu kuisha muda wake, ikawa inatakiwa niongeze hela ili wao wanisaidie kuni nani leseni, na hapo inatakiwa niongeze kama 130,000 nyingine, kwa hiyo iwe 200,000 kamili.
200,000.
Mimi nikamuomba yule bro akasema, "Ah, basi mimi nitakuongezea 50,000 na wewe inabidi uongeze." Kwa hiyo akaniongeza 50,000 na mimi nikaongezea hela iliyokuwa imebaki. Na hapo tukipiga mahesabu hapo, tukiweka 50,000 kwenye ile 75,000 yetu,
Inakuwa la
hela inapungua kubwa sana hapo. Piga mahesabu hapo utapata. Unaona, nikaongeza, bahati nzuri nikapambana, nikamtumia yule mtu. Yaani na yeye huyo bro akanitumia mimi, kwa zikaunganika hela zote, mimi nikamtumia yule mtu moja kwa moja. Yule mtu tukamtumia, akasema, "Ah, basi sawa, saa 9 njoo ofisini." Saa 9 nikaenda, wakaniambia pale kwenye ile ofisi ambao alikuwa yeye
Anafanyia kazi.
ambaye alikuwa anafanyia kazi wamemhamishia mjini.
Tena mara hii mjini.
E, wamemhamishia mjini. Ilikuwa ni kamuda kidogo kwa sababu huyo bro wangu alikuwa anawasiliana naye tu kwenye simu, alikuwa hajawahi kuonana naye. Tukaenda mjini, wakasema wamemhamishia Zanzibar. Unaona? Tukampigia simu yeye, akasema nilisema muje jioni kwa sababu kuna mtu nilikuwa nataka awasaidie hapo mjini na alisema hiyo saa 9 ndo atakuwa hapo mjini. Basi akampigia simu akasema basi amesema msubiri hapo hapo nusu saa atakuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndugu yangu tu mwingine. Tukasubiri pale muda ukaisha, yani mpaka wanafunga ofisi. Tukampigia jamaa akawa hapatikani. Tukaondoka. Baada nikawa nampigia sasa hizo siku continuous kama siku 2 hivi akawa hapatikani. Baadaye akaja akapatikana, akanambia.